Na yeye alianza kuloga Karangu Muraya because nimesikia hiyo statement mahali ambapo Caro ametoka. Huyo Carol Kim nashinda wakisema it's Carol Kim. Huyo Caro mahali ametoka ni mahali panajulikana kama Kambiti. Mahali unapatanga makaa imewekwa at the roadside. Makaa huanga inajiuza, wewe unaweka hapo cheje, na ukichukua hapo in fact makaa na ukose kulipa alafu uweke kwa gari yako, gari yako inachomeka moto hivi. So hivyo ndivyo Carol Kim inasemekana. These are allegations, sio the truth, it's allegation. Wanasema Caro mahali ametoka ni village ambayo imejaa wachawi. So aliendea mchawi mmoja, akaenda akaroga Karangu pale, akapatiwa ka concoction fulani, akaenda akamwagia Karangu. Sasa ndio maana unaonanga Karangu huanga anashinda wapi? Huko kwa Carol Kim. Hata kama anajua huyu Caro, acheni niwapatie ka background kiasi ya Caro. Caro alikuwa amefanya harusi ya kanisa, akaoa jamaa mmoja kutoka Kirinyaga. Yule jamaa alienda akakagua mali akaona, jamani, hii sasa hapa siwezani. So yeye alikagua mali akaona hapa siwezani, akamwacha na katoi kamoja. Immediately ametoka kwa hiyo marriage. Guess ni nani? Ule jamaa wa gospel wa Mlimani, the turban guy. Akakuja akaingilia hapa, akaanza kukula kaka side chick. Akaambiwa wacha kuamkianga ugali jamani, juu ndio una advertise kampuni, unaweza amkia bacon. Karangu akafunzwa hata kwenda nini kwenda vacation. Karangu anajifanya huko anashinda tu akisaidia, alafu once in a while anaandika hapo ka post kwa Facebook yake, anasema by the way, Carol Kim, Mungu akubless. Jamani, nakumbukanga post moja, kuna mahali Karangu alikuwa ameenda kusaidia matwins. Watoto walikuwa wamezaliwa matwins, hawakuwa na nyumba. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. Kama nyinyi ni wa mtandao kitambo mnaweza ikumbuka. So alafu wale walikuwa couples very young, hata hawakuwa twins, walikuwa triplets. Ni jambo ambalo halikuwa la kawaida kuona mtu amezaa triplets na ni familia. In fact, they were the first bunch of the kids. Hao ma triplets ndio first born. Huh? Sasa Karangu akaandika pale kwa Facebook yake, akakimbia kaandika, may God bless Carol Kim with this particular set of triplets. Atakuwa amefurahia. Watu wakasema hapo amen, amen, amen. Hawakuwa wanajua Carol Kim ni side chick wa the turban guy. No one had that particular whole information at that particular moment. Hakuna. Karangu alikuwa na gosha huku. Akishamaliza mambo yake anakimbia pale Kileleshwa kwa ile 2 bedroom apartment ambayo alikuwa amekombolea Caro. Jamani, alikuwa amewekwa maisha fulani, ka lifestyle fulani ambayo inapendeza. Huku kwingine Karangu bibi yake Ligari anaishi Matagi, ambapo huanga anaangalia ng'ombe na watoto. Jamani, sasa nataka mniambie, mtu ako na watoto watatu na bibi mmoja, bibi Mokorino hata hajaitoa kiremba, hajaitoa turban. So mtu aamue siku moja aseme, wacha nitoke kwa huyu bibi wangu na watoto wangu, nitoke niende mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mfululizo, niende kwa huyu side chick ambaye ako na mtoto wa wenyewe na hajanizalia, niende nilale huko, nidoze huko na nisukume maisha huko na niendelee kuambia watu early birds, good morning, early risers, how are you? Alafu niandike hapo may God bless my boss, ule shule wa spares. Maisha ni tricky sana huku nje, tricky sana. Nataka uniambie hiyo si uchawi?
Huyu jamaa si kamote alikuwa amewekewa, si kurogwa. Unatoka kwa familia yako tu very simple, casually, without any say. Unaenda mahali pengine alafu unajiweka hapo. Na unakubali, yes I do. Unaendelea kulea, huh? Wacha nisiendeleze hiyo story sana. Najua itamsinya sana lakini naonanga kama Carol Kim aliweza kumloga Karangu. Kumbuka these are allegations because Carol Kim mahali ametoka ni mahali ambapo makaa huanga inajiuza kwa barabara jamani. Unapata makaa imekaa hapo hadi usiku mzima na hakuna mtu anaweza iguza hivi. 208 kuna mtu hii naambia hii, kuna sasa watu wanaijua for real for real. Kuna mtu aliyekanga makaa pale, ile ni time ya post violence. Sa akachukua ile makaa akaweka kwa gari yake, gari yake haikutoka hapo, alafu ikaanza kuchomeka. Ule jamaa akajaribu kufungua milango, haifunguki. Hiyo si uchawi? Tuondokee hapo. Huyu jamaa anaenda pale online anasema hivi hivi, sijui ako na mabibi wawili, alafu every particular Sunday anaenda pale anaambia Bwana asifiwe, Mungu ameniambia hivi. Amekuambia aje ama wewe ulisikiza uchawi? But anyway, to cut the story short, nyinyi ndio huanga mnasema Caro ni mchawi sijui nini. Hizo zote zinakuanga allegations because hakuna mtu ashai kuja kutuprovia if this particular thing of witchcraft exists, this particular of religions if it is exist. Hakuna mtu ashai kuja kutushow hiyo ukweli, but sisi tulikuja tu kugundua tu. Watu wangu hapa, nataka kuambia hivi, usicheze na watu hii town. Watu wako na information, watu wako na information zingine hata we mwenyewe usitaki kuanikwa. By the way, for those particular religious people, nataka kuambia hivi, mi sijaiona mahali imeandikwa sijui religious people should behave in this particular whole manner ili sijui waende heaven. Sijaiona mahali imeandikwa hivyo. Sijaiona mahali imeandikwa kwa those particular religions, hullabaloos, dramas na nini na nini. Sijui ukifanya hizo zote utaenda mbinguni. Because kuna story mi huwanga najiuliza, wanasemanga ukifanya hata dhambi alafu uende sijui uombewe, hiyo dhambi huanga inaenda. And if that is so true, si mtu basi afanye madhambi madhambi, alafu ile siku utaenda kudai, ndio utaenda kusema, oh Lord forgive me please, I have sinned. There is some particular things, a lot of things I don't agree with, and they are in the Bible. In this particular occasion of polygamy, monogamy, it is so contradicting. Mtu afanye venye anafikiria ni poa. You know, my belief is this. Sijui kama nyinyi mnakuanga na belief zenu, but I don't believe in the Bible. I don't at all. Mimi hiyo hata ukikuja unipreachie, sijui hata ukiwa umeinama, sijui mkuja hata na viongozi, sijui kutoka wapi. I cannot believe in it. Because some of the narratives nazionanga hivi naona hii hai make sense, because why should we believe the Bible and some of the narratives like Jesus at the age of 13, 14, 15, 16 hatuambiangwi, huanga wamekata zile parts mbaya mbaya, wanaweka pale parts nzuri nzuri. Do you know that? Alafu niulize, because the Bible came back into Africa the other day, the early 19th or in the 19th century, ndio Bible iliweza kufika Afrika. Kwani hizi miaka mingine mnataka kutuambia hakukuwa na God? God existed even before the Christian Bible? In fact, mi najuanga Bible ililetangwa kutucolonize. Anyway, ladies and gentlemen, hatuko nimekuja kudiscuss hiyo, tulikuwa tumekuja kudiscuss Karangu, Carol Kim and Trizah Wainaina. Hiyo ndio ilikuwa imetuleta hapa. So wadaku, niambieni, nyi mna believe that particular thing of Kambiti? Huh? Because, hey, Kambiti hiyo story ya makaa, mi naonanga yenyewe nikaa kunakuwa na uchawi fulani. Because niambie, makaa huanga inakaa kwa barabara, inajiuza, alafu ukipita hapo, unaacha hapo pesa, alafu unataka kuniambia hiyo si uchawi? Hmm? Alafu ukichukua hiyo makaa uweke kwa gari, Alafu uamue kwenda, gari inachomeka hivi. Ama tujaribu. Who is ready? Twende tufunge safari twende Kabiti na gari ya mtu, mtu ajitolea tupatie gari yake. Twende Kabiti, tuchukue hiyo makaa na tusilipe, tuweke kwa gari, tuelekee nayo Murang'a ama Kiambu town. Tuone kama unajua, tuone kama itaungua. Eh? Tuchukue kama bait ili tukuja tuone jamani. Hawa watu wanga wanachongoa Karo juu wametoka Kabiti ama nataka kujua that particular whole information. Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga na this is EMK. So we make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, sisi zote tupatane wapi? Eve Media Kenya News. Harakisheni because hapo kuna udaku moto moto.